Hello, habari ya mchana. Wazima? Asanteni sana. Kusimama mbele ya watu wakati mwingine unasikia kama vile miguu inatetemeka tetemeka namna hii. Lakini zikipita dakika 5 tayari nitakuwa nimeshakusanya ujasiri na nitaweza kusimama na kuongea vizuri zaidi. So karibuni katika session hii. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kutujalia. Pili ni shukuru familia yangu, mrembo anawasalimia, hayupo pamoja nasi. Nimeangalia humu kuna warembo wengi, lakini yeye kawazidi kidogo, sio sana. Tatu ni washukuru organizers. Kuna wazungumzaji wazuri sana kuliko mimi, lakini ile kuchaguliwa tu kuja kuongea, alafu mahali penyewe hapa pazuri namna hii, unajisikia karibu umefika mbinguni vile. Jina langu naitwa Emilian Busara, mimi fani yangu ni mhasibu, lakini vile vile nafundisha masomo ya uhasibu kama mawili matatu hivi. Nafundisha auditing kwa miaka kama 16 mfululizo, nafundisha management na mambo mengineyo. Nimewahi kufanya kazi sehemu mbalimbali na ninafurahi baadhi ya wafanyakazi wenzangu ninawaona humu ndani. Nimewahi kufanya kazi Management and Development for Health, MDH. Nimekaa MDH miaka takriban 10 hivi. Nimeondoka juzi juzi mwezi uliopita. Halafu nimewahi kufanya kazi AWF, nimewahi kufanya kazi EngenderHealth, nimewahi kufanya kazi Ernst & Young, nimewahi kufanya kazi Pepsi na sehemu nyingine nyingine. Katika bodi nimewahi kubahatika kuwa katika bodi za mashirika mbalimbali. Citibank, benki ya Marekani, benki pekee ya Marekani Tanzania, nimekaa nafikiri miaka 5. World Vision nafikiri nimekaa karibu miaka 7. Dar es Salaam Stock Exchange sijakaa muda mrefu sana, lakini nilikuwa mjumbe wa bodi, baadaye nikawa kaimu mwenyekiti wa bodi wa kipindi cha mpito, na taasisi nyingine sina haja ya kuzitaja, lakini hizo zinatosha. Kitu gani kingine unachopenda kujua? Leo nasimama kama mtoa mada kwenye eneo ambalo ni zuri sana, na nimeangalia humu wengi vijana. Kwa hiyo msikilize kwa makini vijana, kwa sababu itawapa fursa ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Na wengi mnafanya kazi hapa, hasa nyinyi mnaofanya kazi, kuna uwezekano kwa mfanyakazi mwekezaji. Hypothesis ambayo nilitaka kuitest na kuiprove ni kwamba je, inawezekana mfanyakazi kuwa mwekezaji? It is possible. Kwa hiyo sikiliza kwa makini. Slide takriban 24 na nitajitahidi niongee ndani ya dakika 30, ndani ya dakika 60, alafu tutaingia kwenye maswali na majibu. Mimi sio mtu wa teknolojia sana, kwa ukiona naweka huko alafu inachelewa usiwe na wasiwasi. Kwenye picha ubaoni kuna nembo za mashirika mbalimbali na slide yangu nimeandika kwa Kiingereza, kwa wale ambao hawasikii Kiswahili wataweza kusoma kwa Kiingereza. Kuna nembo mbalimbali zinazoonekana. Upande wako wa kulia zipo nyingi sana za nyekundu nyekundu, kama ile klabu moja ya mtaa mmoja hapo, sitaki kuitaja, na kijani ama ni njano, sina uhakika. Halafu upande huu kuna nembo nyingine nyingi. Katika makampuni haya, kampuni ipi unaoipenda kuliko yote? TBL. Nyingine CRDB, Vodacom. Vizuri. Katika hizi kampuni ambayo wewe unahisi ni nzuri, ipi ambayo unaimiliki? Kama hamna shida. Leo nitakufundisha jinsi gani ya kuzichambua hizi kampuni ili uweze kumiliki na kufaidika. Basi jaribu uitafute hiyo pesa yako ukaikamate mbele ya safari tena. Usiende tu kuiflash, lakini unaweza ukaenda ukaicollect tena.
Kwa hiyo kuna mabenki pale, unaweka pesa sawa. Ubaoni nitakuelezea kwanza hadithi yangu, mimi niliingiaje kwenye eneo hili la hisa, halafu nitazungumzia maana ya hisa ni nini, faida ya kununua ama kumiliki hisa, na hapa nitahitaji unisikize kwa makini kidogo. Halafu kabla hujanunua hisa unatakiwa uangalie vitu gani. Kuna vitu unatakiwa uvifuatilie. Ukiweza kufanya vizuri, uwezekano wa kutengeneza faida ni mkubwa zaidi. Umesikia UTT wanasema wao wanawekeza sehemu mbili tu, kwenye hisa na kwenye mikopo, kwa maana kwamba wanachukua sehemu ya fedha wanaenda kuwakopesha watu. Kwa nini wanaweka kwenye hisa? Kwa nini wewe usiweke kwenye hisa moja kwa moja? Kwa hiyo kuna vitu vya msingi vya kuangalia. Wao wana wataalamu, kwa hiyo uwezekano wao kutengeneza faida ni mkubwa zaidi, kwa sababu wana timu ya experts. Halafu tutaongelea kidogo njia tatu za kuzichambua hisa. Halafu tutaongea habari ya muda mzuri wa kununua ni lini na kuuza ni lini. Mambo yanabadilika, sio jambo jepesi sana, lakini tunaweza tukajaribu kupata vitu vichache vitakavyotusaidia. Halafu tutaongea changamoto, baada hapo maswali na majibu. Nia ni ule mzani. Umeuona ule mzani pale? Umeelemea wapi ule? Kwenye? Yaani uzito uko kwenye cost, uko kwenye benefit ama uko wapi? Uzito uko kwenye benefit, kwenye cost. Sasa mbona wengine wanasema cost? Ama mimi mzani wangu hapa kwenye kompyuta unaonekana kinyume nyume. Sawa, tunachojitahidi hapa ni kwamba kuna changamoto. Pamoja na changamoto tunatamani mzani huu uelekee kwenye benefit, ni kushawishi uchukue hatua. My story. 2004 nikiwa nimefanya kazi kwenye taasisi moja takriban miaka 7 hivi mfululizo, kampuni ya kimataifa. Yalitokea mabadiliko ya uongozi, na wakati huo 2004 Mungu alikuwa amenijalia, nilikuwa ndio mkurugenzi, kaimu mkurugenzi mtendaji, acting CEO. Kwa nilikuwa nasubiria aje mkurugenzi mpya, na nilishakuwa recommended nikawe expatriate. Si mnaonaga wazungu wanakula kula bata huko mjini? Basi na mimi nilifikia stage hiyo, nikaambia kwamba sasa kuanzia 2005 nitatoka hapa Tanzania, nitaenda kufanya kazi nje ya nchi, ambapo nitakuwa naangaliwa kama mtoto, unalipiwa maji, umeme, soksi za mtoto shuleni, madaftari, vitu vya namna hiyo hiyo. Sasa basi Mungu anipe nini? Kwa nikawa nimekaa mkao tayari, na nilikuwa nimeshaomba nafasi mbili tatu, nilishafanya kazi Ghana, nilishafanya interview Ghana na nchi nyingine, na zote walionyesha nia njema ya kunichukua. Nikamwambia subiria, akija CEO mpya utamfanyia orientation, halafu ukimaliza orientation unaenda. Kwa nikawa kwenye mkao wa kuwa expatriate. Kaja bosi mpya akasema, kwa sababu mimi mgeni nahitaji unipe muda kidogo, tukae na wewe kama miezi miwili hivi. Kadiri siku zilivyokwenda, ile ndoto ilianza kuyeyuka. Hatukuivana, hatukuelewana. Nafikiri mtazamo wake kwangu na mtazamo wangu kwake havikuendana pamoja. Kadiri siku ilivyosogea, ni kama vile nilikuwa naonyeshwa mlango wa kutokea ofisini ni ule pale na utatoka for good. Ndoto iliyeyuka. Na mkubwa mkubwa, wengi hapa wafanyakazi, usijaribu kushindana sana na mkubwa wako, yatakao kukuta ni mabaya. Tafuta tu jinsi ya kuishi naye, move on. Kwa hiyo basi mambo ya kwenda kama nilivyotarajia. Ilipofika mwezi Disemba, ilibidi Ni resign. Kwa hiyo sikufanikiwa kwenda kule, na hata ile niliyokuwa nayo nikaipoteza. Nilipotoka pale nilijiuliza swali moja tu, nitawezaje kuishi bila kutegemea mshahara? Hii mambo ya ajira kuna leo na kesho, huwezi kujua. Bosi akibadilika, mambo yanabadilika. As people don't run from the organization, they run from the supervisor or from the leadership. So nikaanza kutafuta kitu gani nikikifanya nitaweza kupata fedha isiyoitwa mshahara. Nikamsoma mtu mmoja anaitwa, wakati huo hakuwa rais, Donald Trump mwaka 2005. Alikuwa ni mfanyabiashara maarufu kwenye maeneo ya majengo, mnaopenda real estate. Halafu nikamsoma mtu mwingine tena anaitwa George Soros. Anapenda kuchukua fedha halafu anaweka kwenye kama mabenki ama bureau de change. Anacheza na spread, tofauti kati ya kununua fedha na kuuza fedha, ile tofauti ya bei kama unavyoona kwenye ubao wa bureau de change au benki. Halafu nikamsoma mtu mwingine anaitwa Warren Buffett. Nikasoma na wengine. Aliyenivutia zaidi alikuwa ni huyo jamaa hapo ubaoni. Na kauli yake mojawapo aliyoizungumza alisema, if you don't find a way to make money while you are sleeping, you will work till you die. Usipotafuta jinsi ya kutengeneza fedha wakati umelala kitandani, itakubidi na itakulazimu ufanye kazi mpaka siku unakufa. Hebu jiulize swali moja tu. Ikitokea na wewe umempata bosi matata kama wa kwangu, halafu unaingia kazini kesho, anakuambia samahani, kazi ndio mwisho, jiandae kuondoka. Unaishije? Kwa hiyo pengine tafuta kile alichopresent yule presenter wa kwanza ama wa pili ama wa tatu, kianzie kukifanyia kazi sasa hivi. Mambo sio mepesi. So nikaanza kuingia kwenye eneo la hisa mwaka 2005, 2006, mimi pamoja na mwenzangu mrembo. Since then hatujawahi kutoka huko. Kwa hiyo hatuna kuku, hatuna mbuzi, hatuna ng'ombe, hatuna shamba Kibaha. Hatuna hayo mambo sisi. Hizi habari mvua imenyesha bwana, tafuta jiko kaweke vifaranga. Yalinishinda mimi. Sio mabaya, ni choice tu kwenye maisha. Kwa mimi nikaamua hawa ndio wewe kuku na vifaranga. Hisa maana yake ni nini? Kwa mimi nitazungumza vitu vichache, ukiweza kusoma kwenye ubao wewe soma. Hisa inawakilisha umiliki ulionao kwenye biashara. The ownership you are having in business. Wengi hapa mmekuja, mwingine sasa mimi nafanya kazi huku, mimi nafanya kazi huku. Wewe mfanya kazi tu. Wewe sio mmiliki wa hiyo kampuni. Unaweza kuimiliki ukiamua kununua hisa. Wakikwambia kazi mwisho, naambia fine, kazi mwisho, mnaobakia hapa nyinyi ndio ambao mtanitumikia kunizalishia faida. Kiwango cha hisa ulichonacho kinaweza kuwa kingi ama kidogo, kikaamua sehemu ya asilimia ya umiliki ulionao kwenye biashara. Unaposikia sekta ya utalii inachangia kwa sehemu kubwa kwenye pato la uchumi wa nchi, ujue kuna makampuni ya kibiashara. Ukimiliki sehemu ama kampuni nzima, then wewe utakuwa mmojawapo wa watu wanaofaidika na faida unaopatikana katika sekta ya utalii.
Lakini kuna njia mbili kubwa za kumiliki. Ama uanzishe kampuni katika hilo eneo. Njia ya pili, uamue kununua hisa kwenye kampuni ambayo tayari ilishaanzishwa. Kumiliki hisa sio kumiliki kipande cha karatasi cha rangi ya bluu. DSE nafikiri sijui wamo humu ndani. Wanatoaga vikaratasi fulani vizuri siku hizi vya rangi ya bluu. Zamani ilikuwa kama rangi ya dhahabu dhahabu hivi. You are not owning a piece of paper. You are owning a business ambapo ina faida mbalimbali kukusaidia mbele ya maisha. Nani hajaelewa maana ya hisa? Hakuna mtu tajiri duniani asiyemiliki hisa. Hakuna. Ukimpata njoo ninong'oneze, bwana huyu jamaa amiliki hisa. Nitasema hey, twende tukajifunze anamiliki nini. Uchumi wa nchi unajengwa na makampuni ya kibiashara na uwekezaji, na yale makampuni ndani yake kuna hisa. Ama umeanzisha ama unaenda kutafuta kampuni nzuri iliyoanzishwa, unamiliki sehemu kwa vile utakavyoweza kulingana na pesa au mtaji wako. Faida ya kumiliki hisa zipo nyingi, mimi nimechagua faida 9. Kwa hiyo nitazungumza tu faida 9, zisikilize kwa makini. Hizi nyingine sitazipitia. Kwa wakati wako unaweza ukazisoma. Faida ya kwanza, kwa Kiingereza tunaita capital gain. Kwa Kiswahili ni kupanda kwa bei ya hisa zaidi ya bei ulionunulia. Kwa mfano, ukiangalia hapa ubaoni, vizuri, nimeanza kukamata teknolojia. Ukiangalia hapa ubaoni, sasa sijui nitumie ubao huu ama ubao ule kule. Huu hapa, huu karibu. Karibu na wewe, unajipendelea. Sawa. Ukiangalia hapa CRDB waliuza kwa shilingi 150 mwaka huu, sasa hivi iko shilingi 230. Imepanda kwa asilimia 53. NMB waliuza 600, sasa hivi iko 2340, takribani mara 4. Twiga Cement waliuza shilingi 435, sasa hivi ziko kwenye 2500, 2600. Nafikiri imefika 2600 wiki hii. Hii nilichukua wiki iliyopita. Imeenda takriban mara 5 mara 6. Kwa hiyo uliweka milioni 1 inakuwa milioni 5, uliweka milioni 10 inakuwa milioni 50. Uliweka milioni 100, waliokuwa wanaizungumzia speakers wengi, tunaongelea milioni 500. This is real, sio hadithi. Sasa kuna makampuni mengine mawili haya ndio balaa. TCC waliuza shilingi 410, imepanda mpaka 17,000, sawa sawa na mara 41. Uliweka milioni 1, tunazungumzia milioni 41. Uliweka milioni 25, tunazungumzia bilioni 1. TBL waliuza hisa zao mwaka huu shilingi 550, sasa hivi ni 10,000, takriban mara 19. Kama ulifanikiwa kununua ukaweka milioni 1, tunazungumzia milioni 19. Lakini kuna baadhi ya makampuni bei hazikupanda, sasa hivi bei imeshuka. Mojawapo ndio hii hapa, waliuza 850, sasa hivi ni kwenye shilingi 770. Well and good. Hujauza haujapata hasara. Ukiuza unapata hasara. Hisa inahitaji uvumilivu. Hii ndio faida kubwa ya kumiliki hisa. Kwa mimi nimechagua baadhi ya makampuni, sio makampuni yote niliyofanyia analysis kwa ajili ya presentation hii. Kuna yapo iliyopanda, kuna yapo iliyoshuka, na wakati mwingine tunasema ndani ya siku 14 hadi 30 Wakati hisa zinauzwa kwa umma kwa mara ya kwanza, ukiweza kununua ukauza ndani ya siku 14 hadi 30, unaweza ukatengeneza takriban mara mbili, mara tatu, mara nne ya fedha ulizoweka awali. DSE walivyouza hisa zao ilikuwa shilingi 500 ile. Ndani ya wiki mbili bei ilikimbia huko mpaka 1500, 2000. You can cash. Kuna mama mmoja alinifuata akaniambia, bwana, mimi na shida ya ada, naomba nisaidie. Ah, una kiasi gani? Akaniambia sijui na milioni 15. Lakini hawezi kuwasomesha watoto wakamaliza mambo. Nikamwambia no problem, DSE wanauza hisa zao. Nikamweleza jinsi ya kufanya ili ahakikishe milioni 15 yote ile anapata hisa zote. Nikamwambia una watoto wangapi? Akanitajia. Nikamwambia chukua huyu mtoto wa kwanza mwekee milioni 3, huyu milioni 3, huyu milioni 3, huyu milioni 3 na wewe mwenyewe milioni 3. Sawa sawa. Basi ile kitu ikapanda mara tatu. Kwa ile milioni 15 yake, baada ya wiki mbili, wiki tatu, nikamwambia uza zote. Akavuta milioni 45. Ah, akasema asante. Sikumbuki alinipa kiasi gani lakini. Kwa hiyo wengi mnaongelea ongelea hapa habari ya hisa, inapanda inapanda inashuka inapanda inashuka kama bembea. Hisa ina tabia kama bembea vile. Utumbo unasikia unacheza cheza ikishuka. Utumbo unasikia unacheza cheza ikipanda. Lakini in the long run kuna uwezekano mkubwa sana bei ikawa imepanda. Hii ndio faida kubwa. Faida ya pili, gawio. Hapa nisikilizeni tena, kuna sehemu ambapo ukiweza kupata vizuri, utapata vizuri zaidi. Gawio ni sehemu ya faida ambayo mtu anapewa kutoka kwenye kampuni. Kampuni ikitengeneza faida inaangalia sera yake ya gawio, dividend policy. Tunatoa 50% ya faida kwa watu wote waliomiliki hisa. Wanachukua ile 50% ya faida wanagawanya kwa idadi ya hisa, wanapata gawio kwa hisa, dividend per share. Halafu wanazigawa zile. Wanaweza kaamua kutumia sehemu ya gawio lao, sehemu ya faida yao ya nyuma kulipa gawio. Sasa kuna aina mbili ya gawio. Aina ya kwanza unapewa fedha taslimu kama unavyoiona ubaoni. Umeona zile sarafu zimejipanga hivi. Cash. Aina ya pili ambayo hii ndio nzuri zaidi, unapewa hisa kama gawio. Ukipewa two choices, unataka yai, unataka kuku, utachagua nini? Sawa. Utachagua kuku. Hivi kuku anatokana na nini? Kwa unachagua yai, unachagua kuku. Yai anatokana na nini? Sawa, ukipewa choices mbili, chagua kuku, kwa maana chagua hisa, usichague fedha taslimu. Ukiwa na hisa itaendelea kuzalisha mchana na usiku, mchana na usiku. Ukiamua kuchukua fedha taslimu ni nzuri, lakini ukiitumia ile ndio imeshakwisha tena. Sasa kila kampuni ina jinsi yake ya kulipa. Ukiweza kuproject kwenye maisha yako, wale wafanyakazi nisikilizeni kwa makini, na hata wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara wengi wapishani na wafanyakazi, ni haso ile ile tu. Ukiweza kupata gawio zaidi ya gharama ya maisha yako, unaweza kuattain financial freedom. Narudia tena, kama gharama zako za kuishi kwa mwezi ni shilingi milioni 1, ndio unaokimbilia kazini, tunafanya kazi kwa bidii, halafu ukasukuma fedha kwenye hisa, ukaweza kupata gawio la milioni 12 kwa mwaka, sawa sawa na milioni 1 kwa mwezi. Gawio lako ni sawa sawa na gharama yako ya maisha. Usipokuwa na kazi unaweza kuishi? Kwa hapa ndipo nilipopata jibu la swali langu baada ya kupishana na yule bwana mkubwa, kwamba kumbe Unaweza ukapata fedha bila kuwa na ajira na maisha yakaenda tu vizuri sawa sawa na Mungu atakavyokujalia. But you need to invest at least 5 up to 7 good years. Kiweza kipindi hiko mambo yanaweza yakawa mepesi zaidi, lakini ukiwa na tamaa ya kusema hapa faida yake ndogo hapa. Kwa hiyo kampuni yako ukifanya vizuri ukaamua kuipeleka kwenye soko la hisa ikasajiliwa, unaweza ukapata fedha kule. Hata makampuni ambayo kwa mtazamo wangu na mtazamo wako hayafanyi vizuri, na yenyewe alipoenda yalipata pesa. Sijawahi kusikia kampuni iliyoenda ikatoka kapa, haijawahi kutokea. Kila kampuni inatengeneza fedha. Faida ya pili, jinsi ya kutengeneza fedha kwenye soko la hisa ni tatu, ni kuichukua ile hisa yako iliyopanda thamani na kuipeleka benki kuombea mkopo. Sasa hii nizungumze tu kwa kutoa mfano mmoja. Fikiria, pengine tuchukue hapa TCC iliuza hisa zake, mimi niliamua kununua hisa 10,000, halafu bei yake kwa mfano ilikuwa shilingi hii 410, ndio bei yake iliyouzwa. 17 hii nikizidisha na idadi ya hisa hizi, jumla nikiziuza napata milioni 170. Faida niliyoipata capital gain ambayo ndio hii hapa, kwa kuuza kwa bei kubwa ambayo hii faida haitozwi kodi ni milioni 165. Nikipeleka benki hizi hisa 10,000 wakachukua ile share certificate, wakinipa 60% tu ya thamani ya hisa, ninapata mkopo wa milioni 100 na ngapi? Napata mkopo wa milioni ngapi? Mimi mwenyewe pesa iliondoka mfukoni ni kiasi gani? Milioni ngapi? Milioni 4. Toka mfukoni ni kama milioni 5 tu. Basi nikachukua ule mzigo nikaenda kafanyia shughuli. Sasa wewe unachukua nyumba, ndugu yangu, nyumba yenyewe ndio hiyo hiyo. Mume yuko humo humo, mke yuko humo humo, watoto humo humo, extended family humo humo. Wakiipiga bei hiyo, utarudi uswahilini wewe. So haya mambo ya mikopo kuyatamka ni rahisi, lakini mimi nakushauri uwe kidogo makini. Inahitaji upige hesabu kisawasawa, ndio unaweza ukacapitalize kwenye loan. Vinginevyo usije ukahisi wewe una akili kuliko bankers. Wale watu wamesomea ile kazi, they know wanajua jinsi gani ya kutengeneza pesa. Kwa hiyo inabidi uwe na maarifa kidogo zaidi ya benka, ndio unaweza ukachukua mkopo kwa faida yako na sio kwa faida yao ama kwa faida ya wote wote. Kuna benki moja hapa juzi juzi hapa nilienda kuchukua mkopo, basi wakanisumbua sumbua, wakanipa hela nzuri, namshukuru Mungu. Haikuwa ndogo, ile ilikuwa kama karibuni half a billion hivi. Wao niwaambia wapige hesabu zao, wakapiga hesabu wakasema hii ndio hesabu imekaa vizuri. Nikamwambia tusaini mkataba. Baada ya miaka miwili wanasema bwana umetulalia. Nikamwambia nimewalalia vipi? Masharti ni nyinyi mlioweka. Wazurumu, miaka miwili yote tumeenda vizuri, huu mwaka wa tatu imekuwaje? Subirini miaka 7 ijayo. Wakasema hapana, hii kitu hailipi. Basi nikamwambia ni mnatakaje? Sasa tupe tu ile iliyobakia. Basi nikaachana nao. Nikajua hawa hawakupiga hesabu, walifikiria wamenilalia. Miaka miwili tukagundua nafikiri tumepiga hesabu vibaya. So kwenye mikopo sio jambo jepesi kama linavyozungumzwa. Wengi wanapoteza mali na utajiri na heshima yao kwa sababu tu hawakuwa makini kwenye jinsi ya kuchagua mkopo kukusaidia. Piga hesabu, kuna jinsi ya kupiga hesabu vizuri. Sasa mimi sio benka, kwa hiyo mimi napiga hesabu zangu za mitaani kwa watu ambao walishawahi kufanya mambo vizuri. Faida ya tano ya kumiliki hisa. Ninanunua hisa 10 ndio minimum shilingi 2,300. Lakini ikifika kule kuna kuku. Yaani yule kuku nemla thamani yake ni zaidi ya bei ya hisa. So Na ubwabwa na chipsi na nini ni zaidi ya pesa niliyoweka kwenye hisa pale. Basi nafurahia, natoka na kitambi changu narudi nyumbani tu, sikio sili nyumbani. Faida ya sita ni affordable price. Ukimiliki hisa, bei yake ya kununua ni nafuu. Wengi mnapenda real estate, lakini utanunua nyumba Upanga sijui kiwanja kiasi gani, Oysterbay sijui, Masaki sijui, tunaongelea mabilioni ya pesa. Lakini kwenye hisa ukiangalia hapa bei ya chini kabisa shilingi 230, unatakiwa ununue hisa 10. Hisa 10 ndio minimum, maanake ukiwa na 2300, 2500 ushanunua. Hii ukiwa na 170,000, kama ni TBL 10,000, shilingi takribani 100,000 unanunua zile hisa. Watoto wangu mimi na mwenzangu tuliwafundisha kwamba katika kila pocket money tunayowapa lazima wanirudishie pesa niziweke kwenye hisa. Kwa nikimpa shilingi 100,000 naambia bwana, tulishakubaliana nyinyi mnakula kwa baba na mama. Wao investment percentage yao ni 50%. Nirudishie 50,000 naweka kwenye hisa, alafu wewe utaenda kupambana na chipsi, mayai, pipi, soda na 50,000 iliyobakia. Kila mwaka anapopata gawio, hata kama ikiwa ni shilingi 1,000, kwa mtoto it makes a lot of sense. Pia ni ya gharama kuliko bei moja ya hisa ya CRDB. Anaweza kala pipi za kutosha kama ataamua kununua hisa za CRDB. Inakupa nafasi ya kuweka akiba. Faida ya saba, saving opportunity. Unaweza kuweka hela benki wapi wapi, lakini unaweza ukaweza kuweka kwenye hisa. Time saving. Ukimiliki hisa inakusaidia kuokoa muda, usisimamie hiyo shughuli moja kwa moja. Ukinunua hisa ya TBL huhitaji kwenda kule Ilala kwenye kiwanda chao, wala wao wache waendelee na shughuli zao. Watapambana na watu wa mazingira, watapambana na watu wa nini, watapambana na watu wote ambao mnawajua na nyinyi wanaoshughulika na mambo ya biashara. Wewe unakaa unafanya shughuli zako nyingine bila tatizo lolote. Faida ya tisa na ya mwisho katika hizi ambazo nilisema leo tutaongea pamoja ni mali yenye kugawanyika bila kupoteza thamani na mali isiyoonekana. Ukiwa na gari, ukiwa na majumba, jirani wanakuona, wenzako wanakuona, si bado wanakuja, bwana mimi nina shida. Ukiwaambia sina, waambia mbona unayo hii wewe bwana wewe. Sasa mimi nina hisa hivi, wewe unaweza ukajua kama nina chochote? Ukinichungulia mimi, ha? Huyu jamaa mbona mchovu mchovu tu. Kumbe inawezekana kuna mzigo huko nyuma huko balaa. Sasa kwenye hizi extended family zetu hizi, haya bwana, nyinyi kimbilieni mnavyovipenda. Visible vile pale mnaviona vile. Lakini divisible manake kama umeamua kuuza una hisa 10 ukauza hisa 2, hisa 9 8 zilizobaki hazipotezi thamani. Ukiwa na dola, ukiwa na nyumba, ukiwa na nini, vinapoteza thamani kama inakuwa ni kwenye small denomination au small pieces. Sawa? Imeeleweka? Fanya uamuzi. 4, fanya ufuatiliaji na tathmini, monitoring and evaluation. Hao watu wa miradi wanaijua hii zaidi kuliko hata mimi. Alafu 5, endelea na hii process tena. Kadiri unavyoendelea ndivyo unavyokuwa mwekezaji. Ukinunua hisa mara moja, pup, we sio mwekezaji, we mviziaji, you are just a speculator. Experience unaipata kwa kurudia process over and over, again and again. Pale ndo unapata experience. Nunua mara kwanza, nunua mara pili, nunua mara tatu, mara nne, mara 10, mara 20, ndio unakuwa mahiri kwenye lile jambo. Sasa hiyo niliyowekea alama ndio nitakayoizungumzia zaidi. Kuna aina tatu za utafiti kwenye masuala ya biashara na uwekezaji hisa. Aina ya kwanza ni hisia.
Uliwahi kusikia mtu anasema bwana, hisa mbaya? Mwingine anakuambia hati fungani, yani ile ndio bomba kweli kweli, sijawahi kuona kitu kizuri kama hati fungani. Mwingine anakuambia kipande, ambia kipande, mbona nahisi kama kidogodogo. Sasa utaratibu wa namna hiyo wa kuelezea hisia, wa kizuri kibaya, nichukue nisichukue kwa sababu nina mtazamo chanya na mtazamo hasi, huo utaratibu unaitwa sentiment analysis. Uchambuzi wa uwekezaji kwa kuangalia zaidi hisia na sio kuangalia mambo mengine ya msingi. Mimi nikikuuliza wewe hisa unaionaje? Wengi wangesema pengine mbaya. Wengine wanakuambia niliwahi kupata hasara. Mwingine atakwambia mimi kwa kweli sitaki kuingiza mkono wangu huko. Anaelezea tu ile personal sentiment alionayo based on the experience. Sasa hii sio uchambuzi mzuri kwa sababu una involve emotions, hisia, hazina uhalisia ndani yake. Njia ya pili ya kuchambua masuala ya hisa ama uwekezaji na biashara kwenye eneo lolote lile tunaita ni technical analysis. Technical analysis ni kuelezea kitu kwa kuangalia mwenendo wa bei. Kwa mfano, utasikia wengi wanasema bei ya hisa imepanda, bei ya hisa imeshuka, bei ziko juu, bei ziko chini. Ni kama kile kidude cha kupima joto. Na siku hizi kuna corona hizi ndio vile vidude si tunavijua jamani. Ikifika 36 wanakuambia mambo safi. Ikifika 37, 40 wanakuambia subiri kidogo. Kama kwenye hoteli yetu subiri kwanza mpaka tukakupime vizuri zaidi. Sasa ukisikia mtu anazungumzia exchange rate imepanda, exchange rate imeshuka, huyo yuko kwenye technical analysis. Bei ya hisa imepanda, bei ya hisa imeshuka, yuko kwenye technical analysis. Bei za viwanja zimepanda, bei zimeshuka, huyo yuko kwenye technical analysis. Njia ya tatu ambayo ningetamani wengi tuizingatie ni hii hapa, inaitwa fundamental. Kwa Kiswahili sijui tunahitaji njia ya msingi ama mambo muhimu. Sasa hii imegawanyika kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza unaangalia aina ya biashara. Hiyo biashara unaotaka kununua hisa ikoje? Kwa unajiuliza biashara ni nini, ipo kwenye sekta gani, ni bidhaa gani, business model yake ikoje, wana wateja kiasi gani, unawezaje kumbana mteja asikutoke, asikukimbie, unawezaje mteja kuondoka, nani yuko nyuma ya biashara, nani ni kiongozi, bodi ikoje. Good management brings money. Bad management, it's money. Haitengenezi, yenyewe ina consume tu, ina spend tu, lakini kuongeza thamani inakuwa ni ngumu. Kwa unaangalia tu biashara ilivyo. Ukiona biashara inachukua muda mrefu sana mtu kukuelezea, ujue unatapeliwa. Narudia tena, ukiona mtu anachukua maelezo, bwana njoo ujiunge huku, vipi, mnafanya nini, ngoja kukuelezea itabidi nichukue muda. Yaani ukisikia tu hiyo kauli ujue unatapeliwa. Mimi nikikuuliza hivi CRDB kazi yake ni nini, utasemaje? Core function ya CRDB, core business, banking, period. Neno moja tu. NMB, DSE, TBL, TCC, Nico, Twiga, Simba. Sasa ukiona majibu hayajitokezi kama hivyo, be careful. There is high possibility that you are going to lose your money. Inatakiwa iwe pap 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 pap, hata kama hujapatia kila kitu, but at least you know the core business, the core mission of the organization. Sehemu ya pili hii hapa kidogo naomba tusikilizane kidogo, utaweza kusikia kizunguzungu kama wewe una allergy na hesabu.
Lakini hii ndio kitu muhimu kuliko kitu kingine. Ndio maana nasema ni fundamental, mambo ya msingi. Sasa hapa kwenye mambo ya msingi hapa kuna indicator kubwa tano ambazo unatakiwa uzitumie ili zikusaidie ama ununue ama uuze hisa, ama ununue biashara ama usinunue biashara. Rafiki yangu mmoja alikuja akaniambia, aisee, nauza hii biashara yangu. Nikamwambia hebu nione hesabu zake. Hai, unauza shilingi ngapi? Akaniambia sijui kuna mtu anataka kununua shilingi milioni sijui 10. Ah, milioni 10. Mimi kupiga hesabu ile biashara thamani yake ni kama milioni 100 hivi. Sasa huyu jamaa hajui anauza almasi huyu. Nikamwambia ina faida ndio. Nikamwambia tuanzie hapa, mpandishie bei huyo jamaa. So indicator tano. Nitajitahidi nielezee kwa kifupi. Uhitaji kuzijua na kucompute. Unachohitaji, mtafute broker, mwambie niambie hii ikoje, hii ikoje, halafu ukiona na miti hizi nitakazokufundisha, then unanunua ama unauza. Indicator ya kwanza inaitwa price earning ratio. Inatafuta uhusiano wa bei ya hisa. P ina stand for share price. CRDB shilingi 230 ndio price. Earning ni faida kwa kila hisa. Kwa ukichukua bei ya hisa ukigawanya kwa faida kwa kila hisa, ukiona umepata 1 hadi 5, ujue hiyo hisa ni extremely cheap. Cheap. But not very cheap. Ukiona umegonga 20 kwenda mbele, ujue hiyo kitu kidogo ni expensive. Key point hapa ni hii. It measure whether what you are buying is cheap or expensive. Sasa mimi nimefanya hesabu wiki iliyopita ya makampuni 1, 2, 3, 4, kama 6 hivi. Hii ndio decision criteria. Wa kwanza anaitwa CB, amepata 4. Ukiwa na 4, kwa kuangalia hapa ni cheap, ni expensive? Ni very cheap. Hii kampuni ya pili yenye 6, hii hapa yenye 38, unatakiwa ufanyeje? Uuze. Kwa hiyo hakunaga bei mbaya kwenye soko la hisa. Bei ikiwa juu manake uza, bei ikiwa chini manake nunua. Hapa nikikuuliza wewe, hisa ya kununua ni ipi na ipi na ipi? Sawa. Hii TA ina negative. Negative kwa sababu ukiangalia faida yake yenyewe kampuni haitengenezi faida. Kwa hiyo ndio maana imekuwa negative. Ingekuwa inatengeneza faida, hii na yenyewe ingekuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo kuna watu najua mnataka kuniuliza swali, hivi sasa hivi nikanunue hisa gani? Si ndio? Sasa hilo swali naomba nilijibu hapa. Kampuni za kununua ni 1, 2, 3. Hii unaweza ukanunua kama una uwezo wa kuhakikisha unabembea bila kusikia kichefuchefu. Hii ni kampuni ambayo soon haitokuwa inatengeneza hasara kwa mwenendo wake huu. Kigezo cha pili. Kigezo cha pili cha msingi cha kukusaidia kufanya uamuzi ni kuangalia uhusiano uliokuwepo kati ya thamani na bei. Thamani na bei. Bei ya hisa mnasikia leo bei ya hisa kwenye soko la hisa ilikuwa hivi, kwenye TBC, kwenye ITV. Ile bei mnaijua, si ndio? Na ukienda kwenye website unaijua. Thamani sasa. Thamani sio rahisi, inabidi ufanyie hesabu kidogo. Thamani ni hivi, unachukua total asset Unatoa total liabilities, unapata kitu kinachoitwa thamani. Lugha ya Kiingereza wanaita shareholders equity ama wanaita net asset. Ukiigawanya kwa idadi ya hisa unapata thamani kwa kila hisa. Kwenye kigezo hiki kinakusaidia kujua, je, wewe unanunua kitu ambacho kina thamani kubwa lakini unalipia kwa bei ndogo, ama kina thamani ndogo lakini unanunua kwa bei kubwa. Figa ukiipata ikiwa ni zaidi ya 100%, manake unanunua kitu kikubwa chenye thamani kubwa lakini bei yake ndogo sana. Hizi hesabu nilizozifanya kwa hii ni latest financial information mpaka mwezi Disemba 2020. Hii 2020. Hii imetoka juzi tu, haina hata wiki. Hii na yenyewe hii hapa ina, na hii hapa yenyewe vile vile. Hizi zote hazina hata toka taarifa zake zitoke, hazina hata siku 30. Hivi nani mwenye thamani kubwa ukilinganisha na bei? Ni TA. Thamani yake ni mara 4.8 ukilinganisha na bei. Bei yake ni shilingi 400 sasa hivi. Thamani yake ni shilingi 2000. Kitu cha thamani ya shilingi 2000 unakinunua kwa shilingi 400. Unakionaje hiko? Hiki ukiweza kukinunua na wakitengeneza faida, ndio unasikia bei imepanda kutoka shilingi 400 hadi 2000. Halafu wengine wanasema jamani, hiyo bahati mimi ningeipata wapi? Sio bahati, ni hesabu. Hakuna bahati kwenye maisha. Kama ipo wanasema humpata yule mtu aliyejiandaa, ambaye ndio wewe umekuja kujifunza leo. Ya pili ni ipi ambayo ina thamani kubwa lakini ina bei ndogo? Ni CB. Hili ni benki likubwa Tanzania, benki la pili hili kwa ukubwa. Bei yake shilingi 230. Thamani yake ni shilingi 380 kwenda shilingi 400. Unatakiwa ununue, unatakiwa uuze. So ukiangalia hivi viwili, ukiona vitu vinajirudia rudia, then unaweza ukajua kabisa kwamba hizi ni potential. Siwezi kuendelea na nyingine. Kuna nyingine hapa thamani na bei du balaa. Kitu kina thamani ya shilingi 100 unakinunua kwa shilingi 1000. Umekiona kile pale? 10% tu. Ukinunua hii utakaa miaka nenda miaka rudi, kila siku utakuwa unasikia mziki wa bei inashuka, bei inashuka, bei inashuka, kwa sababu imekuwa overpriced substantially. Kigezo cha tatu, naangalia faida. Faida hii hapa, kila shilingi 100 hii kampuni inazalisha shilingi ngapi? Hapa unaona anayeongoza kwa faida ni nani? Ni huyu hapa, asilimia ngapi? Halafu anafuatia, halafu anafuatia, halafu anafuatia. Sawa. Kigezo kingine tunaangalia free cash flow. Sasa free cash flow, ngoja nikwambie tu kwa kifupi. Kwa mfano ukilipwa mshahara wewe, halafu ukalipa mkeo, ukampa hela za matumizi, watoto ukawalipia ada, kuna change inayobakia ile. Ile change inayobakia ndio tunaita free cash flow. Unaweza ukajilipua nayo, si ndio? Ukaamua kama wewe unataka kwenda kutoa sadaka, ukachukua zote ukaenda kupeleka kanisani. Vizuri. Mwingine anapenda zaidi kunywa, anaenda chukua zote anaenda kunywa. Mambo mengine yote yanaenda vizuri, sio kwamba kwa sababu amekunywa mambo yameharibika. Sasa kwenye makampuni na yenyewe yana hiyo tendency. Kuna makampuni ambayo yana uwezo mkubwa wa kifedha, fedha taslimu. Mlisikia kampuni moja juzi faida yake ilishuka karibuni 50%, lakini limetoa faida ya gawio karibuni mara 10 zaidi. Baada ya kutoa shilingi 17 wakatoa shilingi 190. Manake they had a lot of cash which is free, ile disposable income tunaita.
Concept iko clear. Ukiwa na kampuni ambayo ina uwezo mkubwa wa kukusanya fedha taslimu kila inavyofanya mauzo, itaonekana kwenye uhusiano wa free cash flow divided by sales. Kila unavyouza shilingi 100 kwenye biashara yako, kiasi gani cha fedha taslimu unazoweka hapa? Vinginevyo unaanza kukimbiza na madeni na madeni, hanilipi, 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 zinatosha. Hizi ndio vitu vya msingi vya kuangalia. Wengi wakizungumzia masuala ya biashara na hisa, wanazungumzia swala la bei kupanda na kushuka, wanazungumzia hii, wanazungumzia ya hii, hawazungumzii yale mambo ya msingi. Huhitaji kufanya hizi analysis. Ukiwa na mhasibu anaweza kufanya, ukiwa na economist anaweza kufanya, lakini ukiwa na broker unamuuliza tu, broker, naomba unisaidie kujua hii na hii na hii na hii ya kampuni hii, atakwambia. Sasa nikuulize swali, kwa kuangalia hii table hivi unafikiria makampuni matatu makubwa ya kununua ni yapi na matatu ya kuuza ni yapi? Haya, concept is clear. When to buy, when to sell, unaangalia vitu vya namna hii. If the company is doing well, buy. Kama value ni kubwa kuliko price, buy. Kama shares ziko extremely cheap, buy. Nimekuelezea jinsi ya kucompute whether it is cheap or expensive. You don't look on the absolute figure, you look on the proportion, you look on the ratio. Then if the company is facing a crisis, umesikia bana hii kampuni CEO amepata skendo. Mimi nikuulize, hivi CEO akipata skendo, wenyewe wanauza soda, zile soda huwa ziuziki? Sasa ukisikia CEO akapata skendo, bei zimeshuka, the fundamental remains the same. They are still selling, people are still drinking whatever they are drinking. You go and buy because the company imepata shida, lakini kwenye business fundamental bado zimebakia vile vile za msingi. Kama kampuni inaweza kutengeneza faida, na ukiangalia upande wa pili, kama kuna market crash, unasikia soko la hisa limeanguka. Kwa watu wengi, bwana, nasikia bei zimeanguka, wanauza. Ah, no, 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 no. Umefanya uamuzi mbaya, sio uamuzi sahihi. Soko likianguka, kajiulize kampuni gani bado inaendelea kufanya vizuri, unaenda kununua, kwa sababu bei ya dhahabu imekuwa sawasawa na bei ya mchanga. Challenges. Hii ni last but one slide. Hisa zina changamoto mbalimbali. Moja ni capital loss. Ukiuza hisa kwa bei ndogo kuliko bei ulionunua, hasara ni ya kwako. Pili ni elimu ndogo. Elimu ndogo tumekuja kuitatua kwa kuja kujifunza leo, lakini kujifunza hakutoshi, ni mpaka upractice. Kwa natarajia ukitoka hapa utafanya uamuzi wa kuweka sehemu ya fedha yako katika hili eneo, kama utalipenda, na natamani ulipende kwa sababu faida zake ni nyingi kuliko hasara. Tatu, inahitaji uwe na saving habit, uwe na tabia ya kuweka akiba. Kama huna tabia ya kuweka akiba, hisa haikufai. Huwezi ukaweka leo sababu bwana, mimi kesho nahitaji hela ya mboga. Ah, haiendi namna hiyo. Hela ya mboga utapata wapi bwana? Take 10% iweke for 7 years kwenye hisa, sio hela ya mboga. Then changamoto nyingine, kutofautisha bei na thamani. Nimekufundisha bei, una bei given, thamani must be computed. You also look on the economic performance. Economic performance huwezi kuikimbia. Uchumi ukienda juu wote unawaathiri, ukienda chini wote unawaathiri. What you need to do is to adjust yourself kwa kuchagua kitega uchumi ambacho kinaambatana na mazingira yatakayokusaidia kutengeneza faida sasa na mbeleni. Emotional decision you need to control. Bei imepanda, bei imeshuka, ni kama bembea. Na mimi bwana niliwahi kununua, rafiki yangu hapa mmoja nimemsikia anasema, nilinunua India, mara ghafla nikaambiwa bei imeshuka, good news hazikutokea tena. Yaani kweli, but try to minimize emotions, look on the facts, fundamentals, make decision on the fundamentals. Liquidity inaweza ikatokea kwa maana kwamba una hisa unataka kuuza, hakuna mnunuaji. Sasa ikitokea kitu cha namna hiyo unaita liquidity problem. Hakuna mtu ambaye anaweza kununua kwa wakati huu kwa bei hiyo ambayo ulitamani uiuze. Liquidity. Ukilinganisha faida na hasara, still Faida ni nyingi kuliko hasara, kwa sababu hisa tunaongelea biashara na hakuna uchumi unaweza kusurvive bila biashara. Tumejifunza UTT, tumejifunza bond, tumejifunza hisa. Mimi ukiniuliza tukivicombine vyote vitatu, what is our conclusion? Mimi nitakwambia kitu hiki. Save your money UTT. Chukua pesa kazijaze kidogo kidogo, kadundulize wapi? UTT. Halafu zichukue zile pesa zipeleke kwenye mshale mwekundu DSE for wealth creation. Ukishauza hisa kwa bei kubwa ukapata kitu tunachoita capital gain ama faida kutokana na kuuza hisa kwa bei kubwa kuliko bei ulionunulia, chukua ule mzigo kaupeleke Benki Kuu kwa yule presenter aliyetoka hapa kwenye masuala ya bond, ili uwe na uhakika wa mapato yasiyoyumba kwa miaka 25 20 ijayo. Thank you.